Bado tunayazungumza masuala ya kimichezo na hii ni moja ya chaneli yako pendwa ambayo inakuletea taarifa hizo za kimichezo, Galaxi Media. Na odha wake ni mimi Rama Handando Finance mjini Sina Shamba, niko na Mwarabu, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na mwanachama pia. E bana Mwarabu, kwanza kwema?
Kwema kwema kaka.
Umekucha tena.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Jana kwenye mkutano wa Young Africans tuliyasikia mengi, nikasema ngoja nipate wasaa kuzungumza na wewe nisikie comment yako kwenye kile ambacho kimeendelea. Ilisikika ikisemekana kwamba thamani ya Young Africans imefika bilioni 100, lakini pia kwa mchezaji wao Clement Mzize alihitajika imefikia dau la bilioni 5, lakini wao walikataa. Kama klabu kweli ina thamani kiasi hicho na inaitaka kufikia thamani zaidi ya hapo, imekataaje bilioni 5? Nikasema ngoja nizungumze na ndugu yangu Mwarabu. Hili ama hizi taarifa zao kwako wewe ulivyozipokea, umetafakari kwa kina, umewaelewa kwa namna gani?
Nimetafakari kwa kina, nimeelewa, lakini kabla ya kuzungumza chochote au kujibu chochote, nitakuwa na maswali ya kukuuliza ili nipate majibu sahihi.
Unanifanyia interview tena?
Hapana, ili tuende sawa, natakiwa mimi nipate vitu ambavyo nikitoa majibu nitoe majibu yaliyonyooka.
Ndio. Twende sambamba na wewe.
Thamani ya klabu inakuzwa kwa kitu gani hasa? Yaani jambo gani linapelekea klabu ikawa na thamani kiasi fulani?
Mafanikio pia ya klabu kwenye mashindano mbalimbali inakuwa ni moja ya kigezo pia.
Kama yapi yaliyosababisha Yanga akapata thamani ya kuwa na bilioni 100?
Mafanikio nakisema ya mashindano, kwa mfano unaanzia mashindano ya ndani, unakuja unatoka mipaka ya taifa lako, mashindano labda ya klabu bingwa kama hivyo. Kwa Afrika tuna ile klabu bingwa barani Afrika. Ukiwa unafanya vizuri huko ndo thamani yako na yenyewe pia inazidi kuongezeka.
Sawa, Yanga akafanya vizuri mashindano ya ndani miaka 4 mfululizo.
Ndio.
Kabla ya hapo sisi tumefanya miaka 4 mfululizo. Sijui tuko sahihi?
Moja moja.
Moja moja. GG hiyo. Haya. Kimataifa Yanga na mafanikio gani iliyopelekea
Si amecheza fainali ya kombe la shirikisho, ni miongoni mwa mashindano ya nje.
na Simba naye kacheza fainali GG.
GG moja moja tena.
Ana robo fainali moja.
Ya klabu bingwa.
Simba ana ngapi?
Anazo kama tatu hivi.
Utapata kigugumizi.
Ukichanganya na zile za shirikisho nadhani.
Utapata kigugumizi. Haya. Makundi kaishia mara ngapi?
Makundi kwa upande nadhani makundi ndio hii ya mwisho yalifika tangu miaka ya nyuma huko hawajawahi kufika.
Kafeli manake. Kwa katika miaka hii ya karibuni recently
Hakuwa na wakati mzuri klabu bingwa kwa mashindano ya
kaishia fainali mara moja, kafika robo fainali moja na makundi. Inakuingia akilini hiyo inaweza ikapandisha thamani ya klabu ikafika bilioni 100.
Vipi kuhusu usajili wa wachezaji?
Usikimbie usiondoke huko.
Tusiondoke.
Nataka tupate kitu ambacho ukiwaambia wale ni wala miogo, ni kweli iko cheo ni cha kwao. Na rais wao hakukosea kuwaita wala miogo. Wakishashiba miogo yao na maji, kila wanachoambiwa wanaitikia.
Kwa hapo nilipozungumza mpaka sasa
Source of income ya club. Source of income ya club. Gate collection. Yanga hawana uwanja. Gate collection ya taifa ya KMC pale kuna TRA wanachukua chao, kuna meneja uwanja, kuna Mama Samia, kuna TFF, kuna TAKUKURU, sijui kuna mchimba visima.
kuna klabu pia
Wewe unachoambulia kila unachokipata taifa au KMC unakuja kutudanganya sisi leo klabu yako imefika thamani ya bilioni 100. Tuko pamoja?
tuko pamoja.
Thamani ya klabu inapanda kwa kuuza mchezaji. Umemnunua mchezaji 2000, umemuuza 300,000.
Thamani imeongezeka.
Thamani ya klabu inaongezeka. Wanatuambia wamekataa bilioni 5 kwa Mzize. Sahihi au nimekosea?
Sahihi, sahihi kabisa.
Wanataka kubiti au kukompiti na wale ambao wanamtaka Mzize. Kauli hii walioiongea jana, wangekuja kumzuia Mayele, wakatuambia tu hatumuuzi Mayele kwa sababu tunataka kukompiti na wale, tungemuelewa.
Sio kwamba wameshtuka sasa kwamba walifanya mistake kwa Mayele, kwa hiyo sasa hivi hawataki kurudia tena.
Kwa hiyo kwa kigezo hicho ina maana top striker wa Yanga msimu unaoanza kesho kutwa ni Mzize, atasimama namba 9 mpaka iwe vinginevyo, awe na adhabu ya kadi au apate majeruhi, ndo atacheza Dube na Boyeli na Ecua
Hapana, mara nyingi Clement Yanga anatumikaga namba 9 pale moja kwa moja mara chache sana. Mara nyingi anatokea pembeni.
anatokea pembeni. Sasa hii kabisa sijakukatalia. Kwa hiyo unaniashua kwamba Mzize ndio tegemeo la kuipeleka Yanga nchi ya ahadi, atakuwa regular starter, iwe kulia au kushoto, atamweka benchi Ecua na wenginewe wakina Pacome na nani.
Na kujibu kwa mujibu wa kocha wao Romain Folz, inasemekana walivyokuwa na communicate na engineer pale kwamba Romain Folz ndiye aliyemwambia engineer na muhitaji Clement Mzize aendelee kusalia hapa na matumizi naye. Kwa mujibu wa kauli yake hiyo, mujibu wa kauli za viongozi wa Young Africans, hii inadhihirisha kwamba Young Africans imezipiku klabu kama Al Ahly, Mamelodi na nyingine kutokana na ukubwa wake na hiyo thamani ambayo wameipata. Lakini mwanzo ulifafanua kwamba thamani inapatikana pia kwa ubora wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya huko nje. Sasa najiuliza, Mwarabu, wewe umefahamu haya, ni kweli Engineer Hersi kiongozi mkubwa wa vilabu vyote barani Afrika hajui haya?
Engineer Hersi bwana anapenda kuwafariji vijana wake. Umeshanielewa vizuri. Ukiniuliza mimi thamani ya jezi ya Simba Sports nitakwambia ni 5.3 kwa mwaka. Unaweza ukalijibu hilo swali kwa upande wa Yanga, thamani ya jezi ya Yanga ni kiasi gani? Wanaingiza kiasi gani kwenye mapato ya jezi yao kwa mwaka?
Kwenye mapato huwezi, kwa sababu nyie mkataba ulielekeza moja kwa moja
Alafu sasa hiyo klabu inapataje thamani ya bilioni 100? Kama mtu tajiri mzabuni GSM analeta makontena kwa makontena ya jezi, alafu anawapa jezi moja 45,000, anawapa 1300, labda imeongezeka 200 ile wamemalizia kona, sasa hivi buku jero. Labda zinauzwa jezi ngapi kwa msimu? Yanga wanapewa hiyo 1500 mara hizo jezi zilizouzwa, na hiyo idadi yenyewe haiwezi kuwa idadi sahihi.
ili wapate hiyo 1300.
Kama jezi zimeuzwa milioni 2, watakwambia zimeuzwa 800,000. Ni afu uzuri mimi acha wapigwe gongoazi kwa sababu washazoea. Na GSM ashikilia hapo hapo. Yaani ukila na kipofu usimshike mkono. Yeye akija
Au wengine wanasema kwa sababu engineer yeye anahusiana zaidi na GSM, amekingia kifua matajiri wengine ambao labda wanataka kuja kuwekeza pale Young Africans, kusema kwamba kama GSM imefikisha bilioni 100, inatakiwa na mimi hata nikitia mguu pale nizidishe zaidi ya hapo.
si ndio amejekea ngao ili mwingine asilete hata ile kuoji. Hivi jana kuna mtu yote alithubutu kuoji kwamba mapato ya jezi zetu kwa mwaka ni kiasi gani? Kuna mtu alisema miaka miwili mitatu nyuma alituambia jezi kwa kila piece wanapata 1300.
Sijaona.
Nadhani itakuwa imeongezeka thamani 1500. Kwa hiyo jezi ngapi zimeuzwa kwa msimu na kiasi gani Yanga ameingiza kwenye swala la jezi? Ili ukija kutuambia thamani ya klabu yetu bilioni 100 tukuelewe. Sijui umeelewa vizuri.
Nakupata.
Bado kuna safari ndefu sana kwenye hivi vilabu. Bado kuna ujanja ujanja mwingi sana unafanyika.
Kwa hiyo Simba wakisema sasa waseme ya kwao kwa jinsi ambavyo wamefanikiwa, lakini ukiangalia klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, wakitaka kuitaja thamani yao sitapita hiyo bilioni 100.
Tuzungumze nao hizo jezi tuzitie ndani, kuuza wachezaji tutie ndani.
Wachezaji mliouza ndio.
Hao wadhamini tulivyochafuka kama Al Ahly huku Diadora huku sijui Prisna huku Betway huku sijui ashe wangu. Yeah.
Mkitaka mseme bajeti yenu ama tuseme thamani
Yaani ukiamua kuzipanga panga hizo milioni milioni milioni, sio elfu kumi kumi, milioni milioni, hapa hadi Kigoma
zinafika.
zinafika na hazitoshi. Watu wataingia hadi Burundi, wataingia hadi Ngara, wote wanapasua.
Matarajio ya wengi sasa kwa hapo ni kusubiria mkutano wa Simba, labda ukifika itajwe pesa thamani yenu ni zaidi ya hapo ambayo imetajwa.
Sisi, obvious sisi ujue sio kwamba ni watu wa media wa kushindana, wa kutaka sifa.
Ndio.
Sisi tunajua tunachokifanya. Wewe unahitaji hisa kwenye klabu yetu, njoo juu ya meza, utaambiwa hisa ni kiasi kadhaa, pita mbele. Umeshaelewa? Miaka 7 ilikuwa bilioni 20, mwaka huu itakuwa bei gani? Hizo bilioni 20 kamuulize mtu yote wa mahesabu, zimetiwa kwenye fixed account, zizungushe tu zizaane zenyewe kwa zenyewe, tutakuwa na kiasi gani?
Na kile ambacho kinasemwa labda tangu Simba atambulishe jezi amekuwa ndo anazungumzwa sana. Kwa hivyo labda hii imetumika na yenyewe kama kiki ya kuzima stori za Simba, jezi zisizungumzwe tena, watu wadili na mambo ya bilioni 100. Wao wenyewe watakuwa hapo sahihi ama ni mawazo yao tu?
Ali niko sahihi, linawezekana, lakini siku zote kizuri kinajiuza. Wewe kizuri kinajiuza. Wewe kaa hapa tuanze tuhesabu mimi na wewe jezi ya Simba na Yanga, tukae hapa tuhesabu. Wao wametufunga mara 5 mfululizo. Tuhesabu hapa jezi za Simba na Yanga hapa, tuhesabu watu wanaopita, nani kavaa jezi nyingi. Yaani ile hesabu ya haraka haraka tu.
Hizi za Simba. Maana hata huko nilikotoka nimekutana nazo nyingi sana.
Alafu wametangulia kuzindua. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kama watasema wana Simba Day sijui ndo maana wao wana Yanga Day siku mbili tofauti. Sisi bwana kwenye branding na marketing na kuipenda kitu chao, sisi tumewacha mbali sana.
Kwa Yanga wanawazidi kitu gani mpaka hapo?
Yanga labda kutufunga mara 5 mfululizo basi.
Ndio wanachoadhiri.
Lakini kwa msimu kwa vile wametaka kichwa, tutawapelekea kichwa mapema tu. Safari hii kazi wanayo.
Kwa Yanga kingine cha wazidi ni kuomba vichwa.
Kuomba vichwa. So wanataka kichwa wagonge, wanapiga pale pale kwenye vichwa mafuvu sugu. Watachagua wao sasa. Wanataka chenye kipara, chenye kiduku, chenye rasta. Maana vichwa kila mtu ana staili yake. Mwingine anafuga nywele nyingi, mwingine hivyo. Watachagua wenyewe wanataka kipi.
Mwarabu, tumalize. Neno la mwisho kwa wale ambao wameambiwa na viongozi wao wanaamini kweli kwamba klabu yao imefika thamani hiyo. Nilimsikia pia hata Godi Yanga baada ya mkutano akiwa anabishana na wanahabari wakimuuliza hilo swali akasema kama muamini nyie bakini hivyo hivyo. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa namna hiyo ambao wanatokea pale Young Africans.
Au hutaki kuambia chochote, waache hivyo hivyo. Au ukiwaambia unawasanua, wao waache hivyo hivyo. Waje kukutana na Jonathan Sowah tuanze kupiga kelele, bwana nyinyi mlitudanganya. Nikupe tu siri, top scorer msimu ni Jonathan Sowah.
Huu 25 26.
Kabla msimu haujaisha, yani ile ligi inakuwa na mechi ngapi?
Mechi ni 30.
Nusu msimu.
15.
Anaweza akachukua likizo akaenda kutatua matatizo ya kifamilia yake, akakaa miezi miwili, akarudi hapa bado yeye akawa ni top scorer.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah ndani ya mechi za 15 tayari anakuwa 30 plus. Yaani yeye ndo atakuja kuvunja ile rekodi ya Mohamed Machinga ya goli 26 ile. Sasa haijavunjwa bado. Jonathan Sowah anakuja kuivunja. Yoyote anayebisha hilo, yani mimi nachomuombea tu kwenye dua zangu sasa hivi, namuombea tu afya na hasadi, Mungu amwepushe nayo. Lakini top scorer msimu huu ni Jonathan Sowah, 30 plus goal.
Mwarabu, shukrani sana.
Karibu sana.